Matumaini yangu mzima afya, mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika kipindi cha MCL Magazetini, siku ya pili ya mwaka wa 2018. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Leo kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi japo kwa kifupi kuhusiana na magazeti yetu matatu ya Mwananchi, The Citizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Studioni kwa muda huu niko na mwandishi wa gazeti la Mwananchi, yeye anakupasha msomaji japo kwa ufupi kuhusiana na kile alichokuandalia kwa leo.
Asante sana Alex Malanga na karibu ndugu mtazamaji wa MCL Digital. Kama kawaida tunakuletea habari kubwa zilizopewa kipaumbele katika gazeti lako la Mwananchi, na habari kubwa zaidi leo hii ni ujumbe uliotolewa na viongozi wa dini kwenye mkesha na ibada ya mwaka mpya. Najua leo ni siku ya pili tu tangu mwaka 2018 uanze. Lakini habari nyingine kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi leo hii ni Maalim Seif amejitosa kwenye mjadala wa viongozi wa dini kutojadili siasa. Na tukibaki nchini, kama takwimu za Benki Kuu zinavyoonyesha, watumiaji wa huduma za fedha wameongezeka. Sasa gazeti lako la Mwananchi limekuletea uchambuzi ni kwa muda gani usipotumia akaunti yako, iwe ya simu za mkononi au ya benki, akaunti hiyo itasitishwa kufanya kazi kwa mujibu wa kanuni na sheria za nchi. Na kutoka DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunaambiwa watu 8 wamepoteza maisha wakiwa kwenye maandamano ya kumpinga Rais Joseph Kabila asiendelee kuliongoza taifa hilo. Na kwenye michezo, ndugu mtazamaji, kama kawaida tunao uchambuzi wa washambuliaji wa klabu kubwa nchini, Simba na Yanga. Na uchambuzi unaonyesha takwimu zilizopo zinathibitisha Yanga ina washambuliaji wachache inaowategemea, wafungaji hasa kuliko Simba. Karibu sana.
Naam, baada ya kupata dondoo za gazeti la Mwananchi, moja kwa moja tuangalie yale ambayo gazeti la The Citizen wamekuandalia. Studioni kwa muda huu niko na mwandishi wa gazeti la The Citizen, yeye anakupasha msomaji japo kwa dondoo. Karibu sana.
Asante sana Bwana Malanga. Kama ilivyo ada, The Citizen inakuwa imekuandalia habari nyingi na kemkem, lakini habari ambayo imepewa kubwa leo ni kuhusiana na habari njema kwa Watanzania na watalii kutoka nje kwamba sasa wanaweza kuanza kupanda kilele cha Mawenzi katika mlima wa Kilimanjaro. Tofauti na hapo awali ambapo ni kilele cha Kibo tu ndio kilikuwa kinaweza kufikika kwa kulingana na taratibu za kiusalama, lakini uongozi wa Kilimanjaro National Park wamekuja na mpango kabambe ambao utaangalia ni jinsi gani watu wanaweza kuanza kupanda katika kilele cha Mawenzi. Na habari nyingine ni kuhusiana na serikali sasa inaanza kutafuta waagizaji wa treni za umeme. Ni katika reli ya umeme ambayo inaendelea kujengwa hivi sasa hapa nchini. Serikali inaagiza sasa vifaa kwa ajili ya reli hiyo. Na habari nyingine ni kuhusiana na bunge ambalo linaanza sasa, bunge la Tanzania linaanza sasa uchunguzi wa mikataba ya uchimbaji wa madini na gesi nchini, na mchakato huo unaanza leo hii tarehe 2 ya mwezi wa kwanza 2018. Kujua hayo na mengine mengi, usikose nakala yako nzuri ya The Citizen.
Naam, tuhitimishe kipindi cha MCL Magazetini kwa kuangazia yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Baruki Mwaga, mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti, tujuze ni nini kilichojiri katika gazeti la Mwanaspoti kwa leo.
Asante Malanga. Leo katika gazeti letu la Mwanaspoti, ikiwa ni siku ya pili tangu kuingia kwa mwaka mpya wa 2018, stori yetu kubwa kabisa inahusiana na Yanga kwamba wakipita hapa wanatoboa. Kivipi? Msomaji wetu akipata gazeti letu ataipata kwa undani kabisa habari hiyo ya kina kabisa inahusiana na ligi kuu ya Tanzania bara. Vile vile kuna taarifa inayosema kuhusu matajiri wa Simba na Yanga wametegwa. Wametegwa na nani? Kivipi? Msomaji akipata gazeti letu atalipata kwa undani taarifa hiyo. Leo katika michuano ya Kombe la Mapinduzi kuna Simba na Yanga zinaingia uwanjani kucheza pamoja na Singida United katika mechi za makundi. Nini kinachotokea ni kwamba Simba wameingia jana visiwani humo, lakini ikiwa bila nyota zake kadhaa. Kwa nini? Kwa nini wameachwa? Msomaji akipata gazeti letu ataipata kwa undani. Bila kusahau kwenye soka la kimataifa, story kubwa kabisa inahusiana na kocha Antonio Conte wa Chelsea ashikiki England. Kivipi? Msomaji akipata gazeti letu ataipata kwa undani kabisa, bila kusahau story nyingine inahusiana na namna jinsi Arsene Wenger na Conte huyo Wakishikana mashati pamoja na makocha Jose Mourinho na Pep Guardiola wakiwa katika vita kubwa. Vita ipi? Msomaji pata gazeti yetu ataipata kwa undani, bila kusahau uchambuzi wa kina kabisa na habari za burudani kwa siku ya leo. Kwa hiyo akipata gazeti yetu msomaji ataipata kwa undani kabisa vitu hivyo.
Naam, kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata habari kem kem zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.